Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi ya ilaha nnas bihaqi ahmaduka bighairi lwaswas hamida ladaika ya ilaha nnas bima khalaqta min alhadidi waljans wassalatu wassalamu bighairi lwaswas ala Muhammadi khairi qawli waljans wa ala alihi dhawi lakhlas wa sahabatihi minhum Abi Bakari wa Abdillahi ibni Abbas, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie Bwana Mtume Muhammad. Ndugu zangu, Al-Akhi Sheikh Rashid Pilingu ameongea vitu muhimu sana, hasa ukizingatia katika sala hili la siku hii ambayo inayoitwa sikukuu ya Christmas. Kaongea vitu muhimu sana. Mimi kuna swali moja ambalo nataka kuuliza ewe ndugu yangu ambaye kwa sasa tumesali pamoja katika sala ya Ijumaa. Je, wewe Christmas inakuhusu nini? Kuna mtu ambaye inamuhusu katika sisi Waislamu? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema min husni islami lmar'i tarkuhu ma la yani, yani katika uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha kwake huyu Muislamu mambo ambayo hayamuhusu kabisa. Kwa hiyo swala la Christmas wewe kama Muislamu halikuhusu kabisa, achana nalo, na bila shaka tushike yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyataka na kutuelekeza katika hali za aina kadhaa. Na ndio maana Allah akasema lakum dinukum waliyadin. Allah anamwambia Bwana Mtume Muhammadin awaambie wale washirikina ya kwamba nyinyi mna dini yenu na mimi Mtume Muhammad nina utaratibu wa ibada na dini yangu kama ambavyo alivyoelekeza yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja katika maelekezo ya Allah, Christmas hakuna. Kwa hiyo Muislamu yoyote yule ambaye atakayejitia katika kusherekea hiyo Christmas, hilo la kwako mwenyewe, na usipotazama utajikuta unadondokea katika kufuru, na bila shaka utakuwa katika hali mbaya. Allah atulinde na atunusuru kutokana na hali ya namna hiyo. Ameelekeza Al-Akh Sheikh Pilingu hapa njia nzuri tu ya kwamba anakufuata mtu anakuambia leo ndio sikukuu yetu, mwambie ya kwako hiyo, hiyo ni ya kwako wewe, inakuhusu wewe, lakini mimi kama Muislamu nina taratibu zangu. Hivyo Allah subhanahu wa ta'ala atatujalia kila la kheri. Ndugu zangu, hili nitaka kutanabaisha tu kidogo, lakini katika hali ya namna hii tutambue ya kwamba huu uhai tuliokuwa nao una mambo ya msingi ambayo inatakiwa sisi tuufanyie uhai huu, ili kadhalika yale mambo ambayo tutakayokwenda kuyafanya mbele ya Allah yataleta natija iliyokuwa kubwa kwa hurma na utukufu wake Allah. Ukimtazama al-Imamu Shafi'i ana maneno anasema, daqatu qalbi almar'i qailatun lahu innal hayata daqaiqun wa thawan farfa lidhikrika ba'da mautika dhikruha fadhikru lilinsani umrun thani. Haya ni maneno yaliyosemwa na al-Imamu Shafi'i, anasema daqatu qalbi almar'i qailatun lahu, haya mapigo ya moyo, yani moyo wako pamoja na moyo wangu, wakati unapiga unatanuka na kusinyaa, damu inatembea katika mwili wako we mwanadamu. Anasema al-Imamu Shafi'i, yale mapigo yana maneno yaliyo dhahir kabisa. Maneno hayo inasema innal hayata daqaiqun wa thawan, hakika ya uhai, maisha haya tunayoishi, pumzi tunayotoa inahesabika ndani ya madakika kadhaa na sekunde kadhaa. Hayo mapigo yanayopiga ndani ya moyo wako yana lugha fasaha, yanasema katika hali ya namna hiyo. Sasa anakuandaa hali akisema farfa linafsika qabla almauti dhikruha, basi jitahidi sana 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 kutengeneza CV iliyokuwa bora kabla ya kufikiwa na kifo chako, kwa sababu kama utaacha matendo mazuri, ukaacha mambo mazuri hapa duniani, Anasema fadhikru ba'da mautika umrun thani, kule kutajika baada ya kuwa tayari wewe umeondoka hapa duniani ni sawa na kuwa unaishi tena kwa mara ya pili. Yani wewe ukiwa umeacha jambo zuri katika sala la ujenzi wa masjid wa msikiti, wewe umo jambo zuri katika masala ya kuyakimbia mambo mabaya ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza, wewe umo. Fanasema bwana mkubwa huyu, fadhikru ba'da mautika, yani kule kukumbukwa au kutajika baada ya kifo chako kwa CV nzuri, anasema umrun thani, ni sawa na wewe unaishi tena kwa mara ya pili katika dunia hii. Kwa hiyo jambo lilokuwa bora ni kuyafanya mambo mazuri. Hapa nataka nieleze kidogo. Nimekutana na al-akhi Sheikh wangu, kaka yangu Sheikh Suleiman, imamu wangu huyu. Miaka mingi sana tulipoteana, leo ndo tunaonana. Mashallah, Mwenyezi Mungu azidi kumjalia kila la kheri yeye pamoja na wale wote ambao wanafanya harakati kubwa katika msikiti huu. Ndugu zangu, katika Qur'ani imetuelezea iddatul ulum, ilmu nyingi sana Qur'ani imezieleza kwa ufasaha. Mathalan, mfano Qur'ani imeeleza ilmu al-fadha wa ma yaduru anil fadha. Qur'ani imeeleza katika ilmu ya anga na vinavyojiri katika anga zima. Qur'ani imeeleza kwa ufasaha. Nitagusa kidogo na inshallah biidhnillah katika grupu letu ndio huwa tunafanya baadhi ya majambo yaliokuwa mazuri kabisa. Al-akhi na imamu wangu Sheikh Suleiman atasema grupu letu hilo, kwa anayetaka kujiunga fursa ipo inshallah biidhnillahi alkarim. Lakini ndani ya Qur'an, Qur'an ikaeleza ilmu al-ardh wa ma yaduru ala al-ardh. Qur'an ikaelezea masala ya ilmu ya ardhi, yani nyinyi mnasema ilmu ya jiolojia, masala ya miamba, si umri wa ardhi, historia ya ardhi, kutazama zile yani udongo wa ardhi, hapa kuna nini na nini. Qur'an imeeleza kwa ufasaha mkubwa sana, tena kwa kiasi cha hali ya juu. Lakini kadhalika Qur'ani ikaeleza ishatul hayawanat, yani maisha ya wanyama mbalimbali, wadidan, na hata wadudu ambao tunawaona na wengine pia hatuwaoni. Qur'ani imeeleza kwa ufasaha. Lakini Qur'ani ikamchambua mwanadamu, yani namna alivyo harfian, yani kiungo kimoja baada ya chingine. Mathalan, mfano mdogo ambao unataka niuseme ni wewe hapo ulipo, ukiangalia katika kichwa chako, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kuna vitu vinavyoitwa sha'run, nywele. Hizi nywele unaziona wewe, unaweza ukahisi ni kitu kidogo, lakini ni jambo ambalo lau kama utapewa ilmu ya hizo nywele zilizo katika kichwa chako, subhana al-malik al-quddus, bila shaka utashangaa sana na utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Ya Rabbi, haujaumba haya yanayosemwa hapa kwa mchezo, bali ya Allah tunakuomba tulinde na utunusuru kutokana na adhabu kali ya moto mkali wa Jahannam. Lakini wakati mimi ninasema haya yakatoka yakaja kwako wewe ukayasikia ukayazingatia, hapa pia kuna ibra ya hali ya juu. Unajua, mimi ninaposema haya yanachukuliwa haya yanasafiri kwa njia ya hewa. Ndio anasema mmoja, wa idha sa'alaka sa'ilun an shay'in alladhi yu'tabar malaka likulli alhaya hayawaniyin au nabati wa idha istazadtahu idahan qala lak innahu ashadu luzuman mimman siwa walaulahu mattaramat nar wala intashara saut wala tara ta'ir fil jaw. Anasema kama akikuuliza mtu ni kitu gani ambacho kimetawala maisha ya viumbe hai kwa 100%, bila shaka majibu utakayojibu utasema ni hewa, kwa sababu kanuni ya hewa, kama sio kupatikana kwa hii hewa, hata moto unaowasha wewe ukapikia usingeweza kuwaka, hata hii sauti ambayo ninasema mimi wewe ukaisikia usingeweza kusikia, na hata ndege inayoruka angani isingeweza kuruka kama sio kupatikana kwa hewa. Sasa mimi ninaposema sauti yangu ikatoka, inakuja kwako na vitu vitatu vikubwa. Inakuwa na kitu kinachoitwa azizun, kitu cha pili kinaitwa zafirun, na kitu cha tatu kinaitwa maujat. Yani inakuja sauti ikiwa na vitu hivyo vitatu, kwa maana mivumo, mingurumo na mawimbi ya hapa na pale. Wakati sauti hii inakuja katika hali ya namna hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia wewe pamoja nami ninayezungumza, tuna kitu kinachoitwa udhunun. Udhunun hichi kijinyamanyama.
Yani hiki ndio kinachoitwa udhunun. Na hata ukitazama katika vitabu vya lugha ya Kiarabu utakuta umeandikiwa hiki alafu ndio wamekuandikia udhunun, kwa maana ndio sikio hili. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuumbia wewe pamoja na mimi. Katikati ya hilo sikio lenyewe ukitazama upande wa ndani utakuta kuna mikunjo Mwenyezi Mungu ameiweka. Mikunjo hii sio bahati mbaya, inaitwa siwan katika lugha ya Kiarabu, imekunjwa katika hali ya aina kadha kwa sababu maalum. Kama isingepatikana mikunjo hiyo katika sikio lako na mimi nikawa nasema haya ninayoyasema, basi bila shaka ungekuwa sauti zingekuwa zinajirudia rudia kwako. Ingekuwa nikikuita Ahmad inakuja Ahmad, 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 zingekuwa zinajirejea rejea katika hali ya namna hiyo. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akakuwekea siwan kwa ajili ya kuichukua ile sauti na inapelekwa moja kwa moja katika sehemu inaitwa udhunul wusta, sikio la kati. Kazi ya sikio la kati ni kuchuja ile azizun wa zafirun wa maujat, mivumo, mingurumo pamoja na mawimbi ya hapa na pale. Baada ya kufika katika ile sikio la kati, inachukuliwa ile sauti inapelekwa katika sehemu inaitwa at-tabili, ngoma ya sikio. Yote inafanyika ni katika mfumo wa hewa. Baada ya kufika pale katika ngoma ya sikio, kuna kitu kinachoitwa al-mitraqa, yani kama jinsi unavyoona nyundo namna ilivyo, inagonga pale na kuachia, inategemea na namna sauti inavyokuja. Ikija sauti nzito na yenyewe inagonga kwa uzito vile vile, ikija nyembamba na inagonga kwa wembamba katika hali ya aina hiyo. Baada ya kufika pale, inabadilishwa sasa kutoka kuwa katika mfumo wa hewa, inabadilika ile sauti inakuwa katika mfumo wa umeme, inachukuliwa inapeleka katika sehemu inaitwa markazu sam'i, inayopatikana katika ubongo wa mwanadamu. Hapo sasa ndipo panachambua ile sauti iliyokuja ni ya aina gani, na wewe unapata faida kama ni sauti ya faida, au unajiepusha kama ni sauti imekuja ikakueleza hapo ulipo kuna hatari. Ndio unamuona mtu anajiepusha pale mahala, anakuwa katika hali ya aina kadhaa. Na yote haya yanafanyika kwako pamoja nami, hata sekunde ni mbali katika hali ya namna hiyo. Kwa nini tusione ukubwa wa Allah? Kwa nini tusimdhukuru yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini tusikae katika yale anayoyataka na tukaachana katika yale ambayo aliyoyakataza Allah Subhanahu wa Ta'ala? Haya yanafanyika katika hali ya aina kadhaa. Tumeandaa kitabu sisi kinaitwa, yani kitabu maalum kinaelezea jicho la mwanadamu, na kitabu hicho takriban sasa hivi tunakusudia kutoa zitakuwa pati, yani vitabu vitakuwa ni mijaladi 24, inaongelea jicho tu. Kuna vitu inaitwa qarniyatul ainain ambayo ina tabaka tano za jicho la huyu mwanadamu. Kwa hiyo inshallah biidhnillah Allah tajalia kila la khairi. Ndugu zangu, haya yote Mwenyezi Mungu ameumba ili mimi na wewe tuweze kupata ibra na mazingatio. Mazingatio makubwa ni pale tunapoona utendaji wa viungo vyetu katika miili yetu. Bila shaka kila mmoja atasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Ndugu zangu, bila shaka pia ndani ya Qur'an Allah akatuelezea maisha ya wadudu ili mimi na wewe tupate ibra na mazingatio. Mfano Allah anasema inna awhana albuyut la baitul ankabut. Allah anasema katika nyumba iliyodhalili na mbaya isiyofaa ni nyumba ya mdudu anaitwa buibui. Sasa hapa unaweza kujiuliza kwa sababu gani Mwenyezi Mungu akasema nyumba ya mdudu dhaifu mno ni nyumba ya buibui? Ni kwa sababu amejenga kwa kutumia uzi, anapokaa ndani ya nyumba yake aliyo nje anamuona. Ni kwa sababu hiyo? Kuna baadhi ya watu wanaweza wakahisi labda ni kwa sababu hiyo. La, ni kwa sababu ifuatayo. Ndugu zangu, huyu mnyama au mdudu huyu anaitwa buibui, namna Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba, yani buibui mwanamke ndiyo ambaye anayeitawala nyumba. Sasa tujiulize swali, katika majumba yetu hakuna majumba ambayo wanaume wametawaliwa na wake zao? Hakuna. Inna awhana albuyut la baitul ankabut, nyumba mbovu ni hiyo. Sasa sikiliza, huyu buibui anakuwaje? Huyu buibui Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumba katika hajmi yake, kwa maana ukubwa wake namna ulivyo. Buibui mwanamke anakuwa ana ukubwa zaidi ya mara 10 ya namna alivyo buibui wa kiume, na ana nguvu na pawa ya kuweza kuwamiliki hata wanaume 10 kwa mabavu alikuwa nayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumba katika hali ya namna hiyo.
Sasa yeye anachofanya, anamuhitaji mume pale anapojisikia kuwa na mume, ndio anamuhitaji katika wakati huo. Unaona hiyo nyumba inavyopendeza, eh? Nzuri hiyo, eh? Wewe unaionaje hiyo nyumba? Safi sana hiyo. Mwenyezi Mungu anasema inna auhana albuyut la baitul ankabut, nyumba mbovu kabisa isiyofaa ni nyumba ya ankabut, ya buibui. Sasa huyu buibui anapopata tayari ujauzito na hali yake ikawa ngumu, sasa hana uwezo wa kufanya harakati zake za kutafuta chakula, anachokifanya ni kumtime yule mume ambaye yupo naye na kumbana vizuri kabisa na kumwondoshea uhai na kumfanya ndiyo chakula chake katika masiku yote yale ya ujauzito wake. Ndio Allah anasema inna auhana albuyut la baitul ankabut, nyumba mbovu isiyofaa haitaitamaniki kabisa kwa mtu mwenye akili timamu ni nyumba ya buibui. Yote haya ni mazingatio Mwenyezi Mungu anatuonyesha kwamba tukiishi na wake zetu kwa mtindo huu, basi nyumba hiyo haifai hata siku moja katika hali za aina kadhaa. Kwa hiyo anachukuliwa yule, anafanywa kitoweo katika masiku yote yale ya ujauzito. Sasa anapopata watoto huyu buibui, kinachotokea anachofanya baada ya hapo sasa, anaangalia ni nani aliyo dhaifu katika wale watoto, anafanywa chakula na yeye. Na ndio maana baadhi ya watoto huwa wanakimbia, wanaona hapa balaa hili, kila mmoja anajitafutia maisha kimfumo wake katika hali za namna hiyo. Kwa nini Allah anasema inna auhana albuyuti la baitul ankabut, hakika nyumba mbovu, nyumba mbaya isiyofaa kabisa ni nyumba ya huyu buibui. Sasa hapa kuna maalumati an hayawan albuibui, yani an didan alankabut, kuna maalumati katika huyu mdudu ambayo yanatupa mimi pamoja na wewe ibra na mazingatio makubwa katika kumjua Allah, na Mwenyezi Mungu anatupa ilmu na maarifa kupitia wadudu hawa. Tusiishi katika hali za namna hiyo, kwa kuwa tayari tutakuwa tumepotea katika hali za aina kadhaa. Ankabut, Allah amemjalia ana mawasiliano baina yake yeye na wenzake, na wanaongea katika lugha fasaha inayosikika kabisa. Ankabuti wanazungumza lugha fasaha, wanaelewana tena kwa ufasaha wa hali ya juu. Lakini ubaya zaidi, ankabuti hawaishi kwa makundi, kusema labda anaishi baba, watoto na mama. Wao hawaishi hivyo, kwa sababu kila mmoja ni adui wa mwingine. Unaiona hiyo nyumba ilivyokuwa, yani kila mmoja ni adui, anamtafutia timing, nani ambaye namuweza nimfanye kuwa chakula katika wakati wa njaa. Sasa hapo mahala ukitazama tunaona Mwenyezi Mungu aliposema nyumba mbaya, nyumba mbovu isiyofaa kabisa, nyumba dhalili na dhaifu ni nyumba ya huyu mdudu buibui, sio kwa muonekano wa namna tunavyoona, bali matendo yanayofanyika ndani ya nyumba hiyo ndio yamefanya kuwa ni nyumba dhaifu, nyumba mbaya, nyumba isiyofaa. Maana yake nasi wanadamu tusije tukajikuta tunaishi katika hali ya namna hiyo. Ikhwani, ndugu zangu, Qur'ani imesema vitu vingi sana, kama tulivyosema, imesema ilmu ya anga. Kuna mtu alikuwa anaitwa Abbas ibn Firnas, yeye katha jismana rihan qash'am, yani aliuvisha mwili wake manyoya mengi tu, fasara yatiru ala alhawa, akawa anaruka juu ya hewa. Akasema ibnu adama tairu alaysa bitair, mwanadamu kumbe ni ndege lakini hana mabawa. Wakati anaruka akagundua kuna vitu kadhaa, kuna vitu inaitwa sahwa katika hewa. Sahwa ni hewa nzito yenye kuweza kubeba vitu vizito mno. Baada ya kuruka katika hali za namna hiyo, tutakwenda katika masiku yajayo katika ilmu hii ya fizia ya Alqurani, masala ya sayansi ya kuna, tutaona mpaka kiwango cha tabaka ya zile hewa, uzito wake, hisabu zake, namna inavyokuwa, mpaka watu wanaweza kurusha vitu vikubwa katika anga. Qur'ani imetufundisha, ila mimi na wewe ndio wazembe, wavivu, hatuna mpango wa kuisoma Qur'ani katika hali ambayo inavyotakiwa. Kwa hiyo na ndio maana tupo katika taratibu za kuanzisha darsa hizo. Inshallah Mwenyezi Mungu tunaomba atuwezeshe na atujalie kheri, salama, amani na mafanikio. Kwa hiyo alivyoruka yule bwana angani akajikuta anakwenda mahala pamoja, falam yustahsin alihtiyal, hakujua kwamba kumbe ndege anaporuka angani akitaka kwenda kushoto au kulia hutegemea mkia. Sasa yeye hakutengeneza mkia, fasara yatiru murtafian, akawa anakwenda mahala pamoja tu hapo hapo. Lakini aliposhuka akajua la, inatakiwa nifanye kadha kadha. Ni Muislamu mtu wa mwanzo aliofanya jambo hilo, sio Mkristo wala sio nani, anaitwa Abbas ibn Firnas, ndio wa kwanza ambaye alivumbua masala ya tairan ala alhawa, kuruka juu ya hewa, na kabaini makubwa yanayopatikana katika hewa. Na Allah anasema awalam yarau ila tayri safatin wa yakbidna ma yumsikuhunna illa arrahman.
Awalam yarau ila tairi fawqahum, hivi hawatazami hawa wanadamu ndege akiwa juu wamekunjua mbawa na wengine wamekunja. Unajua nini kinachowafanya wasianguke? Ni matirio aliyoweka Allah katika anga. Tuyatumie mimi na wewe katika majambo makubwa ya kimaendeleo katika ardhi hii biidhnillahi alkarim. Yapo mengi sana ya kufikishiana, nyakati zikipatikana Allah atatujalia kila la kheri insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.